TV lovers, karibu tena ZEZETV. Leo niko na mshikaji wangu Flaviana Matata ambaye ni mwanamitindo anayefanya kazi zake za wanamitindo nchini Marekani. Flaviana, sikujua kama wewe unajua kutengeneza kucha. Najua tu umetuletea tu products za Lavy, lakini wewe mwenyewe hujiwezi.
Hapana, lazima. Na mimi sikutaka tu kwamba kuuza rangi, kwa sababu kuna seminar tunafanya, kuna demonstration video unatakiwa kufanya. Nikasema sasa nitakuwa natumia technician kila wakati. I think ni vizuri pia kuelewa ile bidhaa ambayo unaitumia, sio kwenye kutengeneza, kwa sababu kwenye kutengeneza kweli nimefanya na mkemia, tumetengeneza formula, lakini kwenye utumiaji pia. So niliamua kwenda shule na kujifunza kutengeneza kucha.
Kwa hiyo unaijua kucha mwanzo mwisho, na leo utanitengeneza, sivyo?
Vizuri sana. Bila wasiwasi. Rangi gani utapenda?
Namba 33 nadhani.
Sasa hivi au okay.
Twende kazi sasa hivi.
Namba 33.
Kazi na dawa, yep.
Umechagua namba 33, eh?
Yep.
Okay. Let's get ready, tuanze. Na vifaa vyangu vyote naviweka home. Vikishakuwa safishwa, vikakauka, naweka home.
Okay.
Kwa hiyo hivi vifaa visafi, actually ni vipya. Sasa hivi tuna vifaa vyetu kabisa vya kutengenezea kucha, sio rangi tu.
Ah, okay.
Tumeongeza bidhaa zingine.
Kera.
Asante, mdogo mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo step ya kwanza lazima kusafisha mikono. Tungekuwa na sinki ungeosha mikono yako na maji ya sabuni, lakini napenda kutumia sanitizer na mimi napenda kufanya dry manicure kwa sababu maji yanabadilisha texture ya kucha, kwa hiyo ina affect ukaaji muda mrefu wa rangi. Kwa hiyo nitaanza kwa kusafisha hiyo mikono, nitaisafisha mimi sababu sijui ulikotoka, hujui nilikotoka, so hygiene ni kila kitu kwenye haya mambo ya.
Okay. Na kweli mwenzangu, muhimu afya zetu.
So weka mikono yako hapo. Nitaanza kwa kufaili mkono mmoja mmoja
Kwa kwanza tunaanza kufile kucha.
ya kufaili kucha. Shape yako nadhani nakufahamu, ndio maana sijakuuliza, lakini kawaida unatakiwa umuulize mteja anataka shape gani, kwa sababu wewe naona ni round, kwa hiyo nitafuatisha hiyo hiyo. Una kucha nzuri, unahitaji kutunza. I think unahitaji cuticle oil.
Okay, njoo tuletee Lavy.
Zinakuja, utaona nina sample za treatment ambazo zinakuja kuanzia base coat za rangi za kawaida na top coat.
Kwa nini rangi ya kucha? Kwa nini rangi za kucha? Like why nail polish?
Yaani kwa nini mimi nifanye rangi za kucha?
Yes.
Mimi napenda kucha zangu. Yaani ni kiungo kwanza muhimu sana. Au kila mtu yani kila mtu kuna favorite part of your body.
Ah, unachokitegemea. Of course.
Napenda kucha zangu, lakini pia ni huhitaji sokoni kiukweli. Kila nikiwa nikija nyumbani, unakuja unanunua rangi zingine zinakuwa bei ghali sana, 20,000, 30,000. Okay, mimi na wewe tunaweza kununua. Lakini kumfikiria yule mwanamke mwingine wa Kitanzania mwenye maisha ya chini hawezi kununua zile rangi.
Yeah.
Kwa hiyo wanaishia kwenye zile rangi za 1000 ngapi, unakuta quality ni mbaya.
Ambazo.
Nimemaliza kufile, nitakupaka cuticle remover. Hii ni kwa ajili ya kulainisha. Unajua wengine wanadumbukizaga kwenye maji ili ulainishe ili ngozi ya pembeni zinaitwa cuticle.
Okay.
Alafu wanashauri usikate cuticles kwa sababu unatakiwa ukate tu zile hanging nails, kwa sababu kitu ukikata vibaya inaweza ika affect kabisa hata ukuaji wa kucha kwa ujumla.
Kucha ya.
Kwa hiyo nitaweka hii cuticle remover.
Kwa hiyo Flavi una
Legeza mkono mtoto wa kike.
tuwezi haya mambo. Kwa hiyo Flavi, sio rangi ya kucha tu, nimeona kama hapo una files, sijui una hizo, mimi majina sijuagi.
File buffer.
Okay. Kwa hiyo ni vitu, ni product nyingi zinazohusiana na kucha zitakuja za Lavy.
Yeah. Yeah. Lengo letu kubwa ni kwamba pale mwanamke au mvulana anapofanya manicure na pedicure, tunakuwa na full line of product. Kwa kitu chochote kinachohitajika kwa ajili ya kutengeneza kucha kiwe cha Lavy.
Unataka kipatikane cha Lavy.
Yeah.
Ah, that's great.
So hapa napaka cuticle remover.
Kwa hiyo tukisha file, kitu cha pili tunachofanya ni kupaka hiyo cuticle.
Unaweka cuticle remover. Ukishamaliza kuweka cuticle remover, then una push kuondoa ile dead skin.
Okay. Nimeongea na warembo mbalimbali na we nahisi naweza kuita mrembo kwa sababu ulianzia kwenye urembo.
Yeah, sure.
Ulikuwa Miss Universe, sivyo? Unaonaje shindano la Miss Universe kwa sasa?
Kiukweli sitapenda kuongelea sana kwa sababu nadhani Maria Sarungi anafanya the best she can. Kwa sababu ni mtu anafanya kile kitu anakipenda kwa moyo, anaweka hela yake.
Okay. Yeah, okay.
Kwa hiyo nadhani tu labda ni mazingira yamebadilika, sponsorship ni ngumu nini, lakini anafanya kazi nzuri sana na warembo wake kwa kweli. Akimaliza anaanzaga anawatafutia mikataba na nini. So I think taratibu akipata support ya nchi kama nchi, unajua watu wanaenda kutangaza Tanzania, ukifika kule uitwi Flaviana wala nini, wanaita Miss Tanzania au Tanzania, kwa sababu hata zile sashi mnapewa zimeandikwa Tanzania.
Support.
So I think anahitaji support ya nchi Na makampuni pia, kwa sababu mrembo anabidi aende amejiandaa, kuna vitu vingi vya kufanya.
Ya nchi. Sponsors.
Kwa hiyo Maria kama Maria, she's doing her best. Kwa hiyo ni sisi sasa wa Tanzania kuangalia namna gani ya kusupport ili yale mashindano yakuwe na yaende mbele zaidi, kwa sababu Miss Universe ni number 1 Ya, ni shindano kubwa la kwanza duniani.
Duniani. Vipi Miss Tanzania? Okay,
Miss Tanzania wanaenda Miss World.
Okay.
Miss Universe anaenda Miss Universe.
Tuende, Okay. Step ya ngapi tunaenda?
Tunaenda, tumemaliza kufile, tumepush cuticle, tunaangalia kama kuna any hanging nails that sijaona. Kwa hiyo unajua kuna watu wengine wanaenda anachokonoa anachokonoa anachokonoa, no, avoid that. Kama huoni kucha yote inaning'inia. Step inayofuata tunakausha kucha endapo kuna any mafuta kwenye kucha, kwa sababu unajua mafuta yanabadilisha texture, yani itafanya rangi isikae muda mrefu. Kwa hiyo nakausha kucha. Tukimaliza hapo tunapaka base coat. Lavy bado hatuna base coat, lakini tuna samples ambazo ni hizi. Unaona imeandikwa Lavy nini. Kuna kampuni tunafanya nao kazi Korea, wamedevelop base coat. Kwa hiyo tupo kwenye kuzijaribu, na wewe naona utakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kujaribu base coat zetu.
Kwa hiyo kabla hujapitisha product yako lazima kama sample ifanyie kama hivi, oh, ametesta.
Lazima tuifanyie majaribio. Na lengo kubwa la base coat ni kwa ajili ya kuprotect au unasemaje? Kusaidia kwamba kucha rangi isiende moja kwa moja kwenye kucha. Kwa hiyo yani kuna ile msemo wanasema kwenye industry kwamba it's all about the base. Kwa hiyo hii kucha unakuwa kucha zingine unakuta rangi imevujia, imefanya nini, kwa sababu mtu anaenda anapaka rangi moja kwa moja.
Sawa, nataka uniambie uliingiaje kwenye modeling?
Modeling nilipomaliza Miss U, kwanza mimi Miss Universe unajua nimeenda kama kimzamzaa.
Especially uko Marekani.
Nikajua kwamba ngoja niende, nilikuwa nimemaliza chuo kwamba nikakae zangu 5 star hotel. Nakumbuka nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Yvonne, tukapangiwa chumba kimoja, tunaishi yani for fun. Then ikatokea nikashinda. Nilivyoshinda sasa ndo nikasema hii sasa inabidi nichukulie serious kama career. Nimemaliza kutumikia taji langu. Maria akanitafutia mkataba South Africa, nikaenda South Africa. Nimeenda South Africa, sikuwa na furaha, yani nadhani unatakiwa kuanzia pale kujenga portfolio na nini, lakini sikuwa na furaha kwa sababu sio hela sio nzuri, kazi sio kivile. Kwa hiyo nikasema kitu gani kinafuata mimi tena? Then kukawa na mashindano ya Miss Universe yalikuwa yanafanyika Bahamas. Kwa hiyo nikatafuta visa nikaenda kwenye mashindano, na lengo langu sio kwamba kwenda mashindano, najua nita connect na watu upya. Unajua ukiwa wewe kama mshiriki haukutani na watu kihivyo. Yaani unajua kwa sababu kila mtu anakuja tu let's take a picture nini, lakini ukienda pale kama mgeni unapata kuongea na watu na nini. Kwa hiyo nikaenda nikakutana na baba mmoja anaitwa Fadel Berisha. Ndo wakati huo alikuwa official photographer wa Miss Universe.
Wakati huo base coat yetu
Ya, base coat ya uache inakauka kidogo Kabla ya kuanza rangi yani ambao utapaka koti mbili.
inakauka, sawa.
Lakini nikakutana na Fadila akaniambia pita Marekani uone kama unaweza kukutambulisha kwa agency. Nikapita Marekani nikazunguka agency kibao. Sikasema hapana. Kwa hiyo kidogo I was heartbroken, but nasemaga babangu haja raise a quit. Kwa mimi najaribu kwaga kuna second chance, if you fail you try again. Basi nikaondoka, nilivyoondoka akanipigia simu tena akaniambia kuna event ya ku raise hela kwa ajili ya kujenga hospitali Tanzania Kilimanjaro, ananiomba niende kama international guest. Nikamwambia wanalipa hawa vitu, akasema hawalipi, but mimi najua watu watakao kuwepo ni vizuri kwako.
Network.
Okay, then kila kitu anaposema ni investment. Nikanunua tiketi nikaenda. Nilipofika pale ndo Raso Simon ndo alikuwa guest of honor. Kwa hiyo nikakutana na Raso na ya vilivyoendelea, Raso pia akanituma kwenye agencies, wakasema no. People think kwamba ulikutana tu na Raso nikaona agency nikapata. Hapana, bado watu walisema no. Ikaenda ikapita. Siku moja niko South Africa, Raso akanipigia simu akasema kesho unatakiwa usafiri uje Marekani, kuna event ambao nimeona listi madirector wa agencies nyingi watakuwepo. I think itakuwa nafasi nzuri kwako. Okay, nikasafiri nikaenda na mkoba wangu tu, actually vitu vingine nilinunua Marekani kwa sababu ilikuwa haraka.
Rangi yetu haijakauka.
Rangi ishakauka. Kwa hiyo kinachofuata sasa hivi ni rangi ya Shamimu kachagua 33.
33.
Hili ni moja ya rangi mpya ambazo zinaingia sokoni hivi karibuni. Kwa hiyo umepata bahati tena ya kuwa miongoni mwa watu wa kwanza sana kuzitumia. Kwa hiyo nitapaka top nani koti moja ya kwanza ya Lavy.
Tuendelee. Kwa hiyo ulipofika hiyo akakwambia kuna
Nikafika kukawa na event, nikaenda kwenye event. Nilipokwenda kwenye event ndio nikawa scouted. Mmoja wa madirector akani notice, akaniambia niende ofisini kesho yake. Nimeenda ofisini tukaongea, then nikapata contract. Lakini sikuweza kuendelea kuanza kazi moja kwa moja kwa sababu unahitaji work permit. Kwa hiyo ikabidi nirudi South Africa, nianze kushughulikia work permit zangu Tanzania, kuna vitu vya kukusanya document na nini. Baada ya mwaka mmoja, 2011 mwishoni nikahamia Marekani rasmi.
Baada ya mwaka mmoja baada ya kupata agency ya kufanya nayo kazi.
Yeah, baada ya kupata agency, sikuhamia right away.
Okay. Ni njia gani sahihi ambaye msichana wa Kitanzania au mwanamitindo wa Kitanzania anayetaka kuwa model anatakiwa azifuate?
Unajua kuna njia za aina mbili. Wengine wenzetu wana bahati, anatembea barabarani Marekani anakuwa scouted.
Anakuwa scouted.
Wengine wako pale pale kuna open calls wanaenda, lakini nyingine ndio kututumia watu kama sisi tuliopo. Mimi nasema kuna wasichana hawako serious.
Tuendelee.
Kwa sababu mimi katika level nilofika sio kwamba nina hela sana kwamba nikusanye wasichana niwapeleke, na nchi yetu kama unavyojua hawathamini hivi vitu. Hamna mtu atatoa sponsorship wa nini, na mimi sina uwezo wa kwamba nichukue wasichana niwasafirishe niwapeleke kwenye agency, kwa sababu watu wengi wanatuma picha. Watu wale ni vizuri wakuone face to face. Kwa hiyo waga nawaambia nani models kwamba ni investment. Najua sio kila mtu ana uwezo wa kufanya kwenda kama nilivyofanya mimi kujilipia tiketi na nini, lakini ndio hivyo, you have to start somewhere, ni investment.
Okay, investment plus bahati.
Una plus, na bahati pia, kwa sababu kuna models unamwona msichana yuko vizuri lakini hapati mkataba.
Na bahati ipo. Ana kila kitu. Bila
So I think ni kujaribu kitu chochote, jaribu angalau give it all.
Tunasubiri ikauke.
Ikauke kabla ya kuweka koti ya pili.
Koti ya pili.
Give it all kiasi kwamba ikishindikana unajua jamani, at least nilijaribu.
Oh.
Lakini usikate tamaa mapema kama nilivyowaambia mimi. Nipata no's nyingi sana hadi nikawa nasema mbona ukipita barabarani watu wanakuambia hey, you look like a model. Lakini sasa ukienda kwa magwiji wenyewe wanakukataa kwa sababu huwezi jua kila agency au kila season kuna specific look.
Lakini huko anakataa.
Lakini ilifika sehemu nikasema I think I need to choose na nijue nataka nini kwenye career. So siku hizi nafanya zaidi catalog, e-com na matangazo.
Okay. Tangazo kwenye kama billboards.
Kwa hiyo kujibu swali lako kwa kiufupi, I think watutumie watu tuliopo, tutawapa mwongozo kwamba njooni.
Njia. Wewe kama Flaviana, utamshauri au ungependa mdogo wako awe afanye hiyo kazi yako ya modeling au ukiwa na mtoto wako wa kike?
Yeah, kama anapenda. Kama anapenda simkatazi, kwa sababu ni kazi, ni wewe tu na discipline yako.
Okay.
Watu wanaichukulia kivingine nadhani kwa sababu ya wachache walioharibu, but ni kazi. Mimi imenisaidia, nimesomesha wadogo zangu, namtunza baba yangu, nafanya vitu ninavyovifanya, nimeweza kufanya, nafanya charity FMF kama unavyoona, unajua kwamba sio napata hela kwa watu, sijui fundraising nini, naweka hela yangu sana kwa sababu naamini hiyo ndio njia ya to give back to my society. Okay, nimeweza kuanzisha Lavy. Kwa hiyo ni kazi ukichukulia serious na unaitumia pia as a bridge, kama daraja kufanya vitu vingine.
Vitu vingine.
Kwa hiyo ni wewe tu, akili kichwani, unajua unataka nini.
Okay. Ehe. Hii tukitoka hapa tuna bado kuna steps za kutosha
Tukitoka hapa ya hii, kwa hiyo ni step ya pili ya rangi yenyewe, kwa sababu tulianza na base coat, top, I mean rangi yenyewe coat mbili, then tutapaka top coat.
ya rangi yenyewe. Koti mbili
Lakini ngoja nikusafishe kwanza, sababu rangi hii nayo ikigusa kucha pembeni inatoka, inanyanyuka, kwa sababu kucha ina mafuta, nani, ngozi ina mafuta, inanyanyua.
ndio inakuwa rahisi kutoka ya.
Yeah, so tutakupaka top coat. Kuna hii brand najua tunawapa tangazo la biashara inaitwa Seche Vite, one of the best top coat.
Okay.
Hata ukipaka unaonekana saa nyingine kama umepaka gel au nini, yani inang'aa na inakauka haraka.
Unaifeel. Ah, nzuri. Kwa hiyo Lavy base coat itakuwa style hiyo.
Yeah. Itakuja, yeah.
Okay.
Maybe even better.
Lazima kuna kila kitu kinakuwa kina inspire au kinakufanya nini.
Yeah. Yeah, lazima unajifunza kwa waliotangulia. So ukileta kitu ambacho tayari kipo.
Hebu niambie vision ya biashara yako hii ya Lavy Products.
Vision yangu kwamba sio Tanzania tu, Afrika na nchi zingine, kwamba iwe number one. Okay, kwa hiyo tumemaliza. Kucha zako zimependeza, utapaka cuticle oil, alafu kuna unaona vifaa nimeviweka pembeni sijavirudisha huko kwa sababu vitu kama nilivyoelezea huku ni vile visafi ambavyo vimesafishwa. Siku zote nawashauri watu nunua hivi vitu, nitakupa hizi zawadi zako, utasafisha, utakaa nazo, utakuwa unaenda nazo saluni yake.
Oh, kwa nikiwa naenda saluni naenda navyo pia.
Na vifaa vinakuja soon, kwa hiyo wanawake wenzangu, hata wanaume, kila mtu kuwa na chako kipochi kidogo tu weka, nenda navyo saluni mwenyewe, at least unajua wanatumia kitu ambacho unakitumia wewe tu.
Kila mtu. Kila mtu awe na chake. Ya maradhi mengi, afya pia.
Yeah, maradhi mengi sana. So Asante sana ZEZETV, na ndio mwisho wetu wa manicure. Next time nitakufanyia na pedicure.
Yaani nitafurahi zaidi ikifika kwenye nini?
Pedicure.
Pedicure. Yeah, sababu nasumbuliwa sana na sugu. Hamna kitu chochote kinachohusiana na sugu, maana nahisi tatizo kubwa.
Vinakuja sasa hivi tutafuata treatment, tukimaliza tunakuja kwenye vitu vingi.
Wow. Asante sana Flaviana Matata kwa kumtengeneza. Okay, nilikuwa naona Flaviana anasoma, ameenda shule mwenyewe, anatuonyesha mitihani yake, amefaulu nini, nikawa nacheka, lakini leo nimehakikisha kumbe zile marks zilikuwa za ukweli, sababu kanifanyia kitu ambacho. Na by the way, ukitaka huduma kama hii wa Lavy Nails, wa Lavy Products as Nails, wana mobile service ambao wanakufuata wewe kokote uliko, na ukapata huduma kama hii. Sidhani kama atakuja utabahatika Flaviana akufuate wewe, but wapo vijana wake. Asante kwa kuangalia ZEZETV. Please subscribe ZEZETV kama bado, sababu mambo kama haya yatakuwepo sana ZEZETV. Bila shaka umejifunza jinsi ya kutengeneza kucha zako. Hata ukienda kule kwa wale wasambaa wetu wanaotutengeneza, unawaambia hapo bado hujanikata cuticles, sijui huja nini, mwambie base coat sijaielewa, waeleze, afu mwambie Lavy product is the product to use. Asante kwa kuangalia. Ciao ciao.
Action.
Sister, stand by.
Okay.
Hi Zeze Lovers, karibuni tena ZEZETV. Leo niko na mshikaji wangu Flaviana Matata ambaye ni supermodel huyu. Supermodel? Yeah, ni mwanamitindo ambaye anafanya kazi zake za wanamitindo nchini Marekani.
Rudia tu hapo.
Okay. Sijiachie sana.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo step yangu ya